Bwana Yesu asifiwe. Roho zote huwa ziko mahali pamoja. Ndio maana ukiwa Eldoro, ukifikiria dada yako ako Mombasa, utakuta mkiwa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuta uko hapa, lakini utamuona yeye ile shida anapitia. Uko hapa utaona ndugu yako mwenye ako Nairobi, uone ile shida anapitia, kwa sababu roho zote huwa ziko mahali pamoja na zina uwezo wa kuonana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko hapa, mwenzangu ako kule, lakini ananipigia simu kanisani, kuna kitu fulani nimeonyeshwa kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ako kule, lakini roho yake iko wapi? Iko huku. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona hivi na hivi, hebu ombea jambo fulani, jambo fulani. Nimeona hivi hivi, hebu ombea jambo fulani. Sasa unakuta roho iko mahali pamoja. Sasa tunapoishi unakuta ukiwa na shida, hiyo roho iko mahali pamoja. Sasa wewe ukiomba, Mungu atakuona kweli wewe unafanya nini? Unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Ama hakuna mtu ameota ako Nairobi na tuko hapa Taveta. Mwingine ameota ako Voi na tuko hapa Taveta. Mwingine ameota tuko Mombasa na tuko hapa Taveta. Umeenda Mombasa, nani alikulipia nauli? Ulilipiwa nauli na nani usiku na ukarudi? Ukafanya shughuli ukarudi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akitaka kupeleka roho yako mahali popote anapeleka, kwa sababu roho zinakaa mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mganga akitaka kukufanyia kitu ataita. Atakuita kwa majina fulani, njoo. Sasa unajua wewe ndio, roho ni wewe. Kwa hiyo sasa wewe ndio utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mganga ataita fulani njoo, sasa wewe ndio utaenda, si mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana napenda wewe ukae kwa maombi, hata kama mganga atakuita unaenda ukiwa macho, sio uende kama umelala unabebwa mzoga mzoga unawekwa hapo. Unaenda ukiwa macho, unaona wewe umeniitia nini? Mnaanza kuongea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumuuliza umeniitia nini? Ukianza kuongea naye atajua kumbe huyu ananiona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisema tukikutania na mganga katika ulimwengu wa kiroho, nikiwa na silaha ya kumuua na muua kule kule. Bwana Yesu asifiwe. Sababu si yeye ndiye amenitafuta na amenipata. Bwana Yesu asifiwe. Amenitafuta na amenipa na ameanza vita, tunapigania wapi? Kule, ziishie kule. Na hata nikikutana na yeye simwambii kwamba yeye tulikutana, hata nisitaki ajue kama ninajua kama tumekutana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa hauombi ndio unakuta umeona maono yamepotea. Halo. Unakuta umeona maono alafu mchana unakuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Maombi yako hayana uzito ya kushinda kile uliona. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sababu maombi yako hayana uzito ya kushinda kile uliona. Lazima utafute mtu wa kiroho ambaye anaelewa mambo ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna dada alienda kwa yule nabii wa Mwakine kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mimi na huwa namtambua kama ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kipindi nilikuwa Mwakine kuna tuvita watu waliinua tuvita. Mwingine akaenda kwake kwamba anaenda kunichunguza mimi nikoje. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi watumishi tunachunguzwa. Akamwambia wewe wachana na ule mtu.
Unataka kufa. Kwa nini? Kwani mchawi? Yule ni Mungu amempa huduma. Na mahali Mungu amekupa, amepeana, huwezi piga vita. Bwana Yesu asifiwe. Hii habari ikanifikia nikasema, kumbe hata mimi nachunguzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nachunguzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua kile kinafanyika, mchawi akiangalia anashindwa, huyu mtu kwa nini anajiamini? Anaenda kuchunguza. Mwingine akaenda akaambiwa, kwa mume wako utarudi tu wakati utapata mtumishi ambaye anaelewa mambo ya kiroho. Yaani huwa hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Kipofu ya macho. Lakini ukienda hata anaweza kukuita jina na hujamwambia jina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye anajua kipawa yake, halazimishi kwamba ninakuombea, ninakuombea. Anakuambia sikiza, fanya hivi. Hata anaweza kukuambia funga siku 3. Anaweza kuambia yule aliambiwa, mwenye alikuja kwangu aliambiwa siku ile utakutana na mtumishi ambaye anaelewa mambo ya kiroho, utarudi kwa mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hii amerudi kwa mume wake. Tumeshiriki naye miezi mingapi? Miezi 4. Amerudi kwa mume wake. Miezi 4. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua ukiongea kiroho, hiyo roho inaongelesha ile roho ingine. Kwa hiyo inakuwa kwamba lazima ufanye nini? Ufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufanye nini? Ufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimesema hapa kuna vitu ambavyo lazima wewe mwenyewe ujifanyie mtihani. Mtumishi hayuko. Tumeelewana eh? Kama mimi niko, kabla hujaanza kuota nipigie simu. Si uko na namba yangu eh? Kabla saa ile unataka kuota unipigie simu. Unipigie simu. Na unaponipigia simu tuote pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnacheka? Hautanipigia simu tuote pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujue ule ni mtihani wako, na ukiota ndoto ni wewe umeota. Ukituambia tusikie, usipotuambia tunaachia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana hapo? Sasa ni wewe mwenyewe ujifanyia nini? Mtihani. Unajua sisi hata kuna mwalimu nilimwambia, kuna mwalimu rafiki yangu nilimwambia, unajua wewe ni mwalimu na mimi ni mwalimu, na walimu wako ni tofauti na walimu wa, sababu walimu wa yule akipeana mtihani, yeye tayari ako na anza ya kuma. Anapeana mtihani yule anajua, ndio huyo mtoto akifanya mtihani aje ammakie. Hata si ni mwalimu eh? Ili yule mtoto akifanya mtihani unammaki. Kwa hiyo hung'ang'ani kutafuta answer. Lakini walimu wangu ni tofauti, mimi naweka mtihani alafu tunatafuta answer wote. Bwana Yesu asifiwe. Na answer zimetofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana eh? Kwa hivyo kuna vitu lazima wewe kama wewe ufanye mtihani ukiwa peke yako. Na ule mtihani wako utajua kama umeshinda kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Utajua kama umeshinda wapi? Kwa ndoto. Na kama wewe ni nabii, utakuwa tu hivi hata saa hii unaambiwa nimeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mtihani wangu hauna answers. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata mimi nafanya huo huo mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu wengi ndio wamenipigia wakauliza, wewe mtumishi, nilikuwa nakufuatilia vile simu yangu iliharibika. Napigiwa simu, mtumishi, nilikuwa nakufuatilia, kwani kuna shida gani?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nang'ang'ana na mambo ya roho, mtu ajue vile atainuka kiroho. Usipoinuka kiroho hautamshinda mganga. Usipoinuka kiroho hautashinda mchawi. Sababu mchawi ako juu kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sio uangalie, hebu jiulize swali. Hati mchawi anafika kwa shamba yako, anaangalia mahindi alafu inakauka. Huyu mtu amefanyaje? Na hajaweka dawa kwamba kausha. Ameangalia tu hivi asubuhi, ikifika jioni imefifia. Amefanya nini?
Ameroga.
Wacha uchawi nini? Sasa nataka useme hii, nataka sasa uweke kwa akili, ujiulize swali. Huyu mtu ameangalia mahindi imekauka, macho yake yakana nini?
Ameroga. Ana uchawi wa macho. Ana uchawi wa macho.
Na mbona wewe usichanjiwe?
Ana uchawi wa macho.
Alitoa wapi dawa ya kuchanjiwa? Na sisi tuende tuchanje. Akiangalia ikauke, sisi tuangalie iamke. Bwana Yesu asifiwe. Kile ni kitu ambacho huyu mtu anapotazama mahindi kuna maneno ananena kwa roho yake. Halo. Saila anatazama mahindi, kuna maneno ananena kwa roho yake. Saila ananena maneno kwa roho yake, yale maneno anayoyanena sababu amejiamini katika uchawi, na ndio maana yale mahindi yanakauka. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka wewe uliyeokoka, ukikutana na kitu kama kile, na wewe ukiangalia, kwa vile umeokoka na umemwamini Mungu, na wewe unanena maneno yako ukimwamini Mungu, mahindi ifufuke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anakushinda na nini? Yeye anatumia shetani, wewe unatumia Mungu. Nani mkubwa?
Anayetumia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, sijui hapa, sijui kuna nini. Mimi hata ukinifanyia kitu sikuulizi wewe maswali. Bwana Yesu asifiwe. Niko na Mungu, namuuliza Mungu, sasa Mungu, hii ni mpya. Mimi ni mwanadamu. Sijui lolote, na neno lako linasema bila wewe siwezi neno lolote. Hii ni mpya hii, niambie tufanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Sababu ninamjua yule Mungu ninayemtumikia, nikipumua tu hivi ni uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Na roho zote ambazo ziko hai ziko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo hata mimi niko mikononi mwa Mungu. Na kuna jambo nilifurahi nilipokutana na mstari kwamba maombi ya mpumbavu ni kelele. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwenye yake wanasema ni manukato, lakini sasa niko hapa kwa maombi ya mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mpumbavu maombi yake yamemfikia Mungu. Nani maombi haifiki? Oh Mungu, wewe usikii, nimeomba siku nyingi. Kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna sababu wewe unafaa kukaa utubu, labda kuna sababu unafaa kuokoka, labda kuna sababu unafaa ufanye jambo fulani, labda kuna sababu unafaa kutoa sadaka, labda kuna sababu unafaa usamehe, labda kuna sababu unafaa ufanye katika ya Mungu, lakini wewe unajivika haki. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kama Mungu, nataka hii vitu, unajua nyinyi, mimi nasoma neno mpaka saa ingine naweka Biblia chini nakaa sasa naanza kama ni hivi. Mwanadamu unapitia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo mimi huwa naangalia. Mungu ameita wanawake, yani watoto wake waje wapi? Waje kwa kikao. Sasa ile wamekuja, shetani nao amekuja. Wewe shetani umetoka wapi? Nimezunguka huku na huku na huku na hata humu niko hapa. Shetani mwenye tunakemea kila siku. Si ndivyo? Ako kwa kikao cha nani? Cha Mungu. Tena wanaongea, wewe umetoka wapi? Nimetoka kuzungu. Je, umetembelea mtumishi wangu fulani? Ah, pale umeweka mkono wa hao ni watu wawili wanafanya nini?
Sasa je wewe? Je wewe sasa? Wewe na mimi. Mungu anakaa kwa kikao, anasema jamani, ni nani nitamtuma aende amdanganye Ahabu akaenda kwe afe? Malaika anasema hivi, malaika anasema hivi, malaika anasema hivi, sababu wao ni watakatifu, hawawezi tenda dhambi. Pepo anainuka anasema mimi nitaenda. Wapi? Huyu pepo anainukia wapi? Hapo hapo kwa kikao cha nani? Cha Mungu. Wewe utapitia wapi? Sasa unaweza kuwa ile shida uko nayo unakemea ukijivika haki, kumbe kulikuwa na makosa, Mungu akasababisha yule pepo aje. Sasa wewe unajivika haki, labda kuna watu wengine wanagonjeka ili wafike mahali waokoke, lakini wao hawataki kuokoka, wanataka tu maombi, wakishapona wanaishi. Anaenda tena inarudi, anashinda, anarudi tena upande. Kumbe Mungu anataka wewe uokoke. Useme na mdomo wako kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Jumapili mlisikia kwamba kuna watu wanaenda makanisani lakini hawajakiri kwamba wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hujakiri umeokoka, lazima utasukumwa sukumwa na shetani, sababu bado haujatangaza msimamo, hata kama uko na imani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu anafanya hivi. Nataka ujiweke hivi. Alisababisha Yusufu atoke kwao auzwe, si ndivyo? Ili afikie malengo yake. Alisababisha Musa afukuzwe ikulu ili Musa afikie malengo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Alisababisha Yakobo asukuma amdanganye ndugu yake ndio Yakobo afikie malengo ya. Kwa hiyo kuna shida ambayo unaweza kuwa uko nayo, halafu wewe unajivika haki. Hebu nyenyekea, ambia Mungu, ninaamini hii shida ninayopitia kuna makosa mimi ninayo ambayo hata kama siyajui. Sababu najua kama singekuwa na makosa hii shida haingekuwa. Na uende kwa mbele za Mungu uanze kutubu, utubu hata vitu vyenye uvijui. Yale unajua unatubu, yale unajua unatubu, yale unajua unatubu, yale hujui unasema jamani, yale yote sijui, leo ninatubu. Mimi ni mwanadamu, mimi ni msaulifu, mimi ni muongo, mimi ni mwizi, mimi unatubu, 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 unatubu. Alafu niambie Mungu hata kuongelesha. Kama umetubu kiroho, hata kama wewe si nabii, utaota ndoto ya kukusaidia. Lakini shida tunaomba, tumeshajivika haki kwamba sisi tumeokoka sana. Na unajua tu ulikosa. Bwana Yesu asifiwe. Ulijua tu uliko, lakini unaomba bado wewe unajua, yani umesahau kama ulikosa. Unataka sasa mimi niko na haki hapa, mimi ndio kusema kanisani. Sikiza, shida Mungu anajua kila kitu kinafanyika chini ya juu, chini ya jua. Ukipatikana uko na shida, kitu cha kwanza cha kutanguliza mbele ni kutubu. Ule mstari niliwaambia kwamba msipotaka kusikia nitawachukua, nitawaweka mikononi mwa adui. Adui ni nani? Ni magonjwa, ni kukosa fedha, kukosa nyumba, kukosa yani kila kitu ambacho kinakutatiza tu hapo, sababu nyinyi hamsikii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ndiye amekuchukua akakuweka mikononi mwa adui kwa sababu zake mwenyewe, na wewe ujivike haki, hauwezi utake kutubu.
Nebukadneza aliambiwa utakula nyasi miaka 7 mpaka ile siku utanikumbuka mimi Bwana Mungu wako. Mpaka ile siku utafanya nini? Kwa hiyo kuna shida unaweza kuwa unapitia mpaka ile siku utakiri na utambue uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hujakiri utakuwa tu unahangaika hapo. Unakuwa tu unahangaika hapo. Hata uwe na pesa utakuwa unahangaika tu hapo. Mpaka ile siku useme kuanzia leo Mungu. Sasa uwe na kikao na nani? Na Mungu. Watu wangapi? Uambie Mungu kuanzia leo naomba unielekeze. Mimi hapa ambapo ninashiriki najua niko sawa. Lakini najua wewe unajua mahali ambapo umenituma. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sasa unakuta ukiomba jambo lile na useme labda useme Mungu najua kuna labda kuna makosa nilikosa na nikasahau. Mimi naomba msamaha. Na uonyeshe Mungu kwamba kweli umeomba msamaha. Si hata nyinyi mko na msemo mnasema akufukuzae hajakwambia toka lakini utatoka. Bwana Yesu asifiwe. Hakwambii toka lakini
Utatoka.
utatoka. Kwa akwambiaye njoo, akufukuzaye akwambii toka. Tofauti ni kuseme aje? Akufukuzaye, akukaribiaye akwambii njoo. Tuseme hivyo.
Yes.
Akufukuzaye akwambii toka, utaona kwa vitendo. Akukaribiaye akwambii njoo, utaona kwa
Tendo.
Sasa wewe ukishaonyesha Mungu vitendo vya kumkaribia, atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaonyesha Mungu vitendo vya kumkaribia, atafanya nini? Atakuja. Na ukimwonyesha vitendo vya kumfukuza, akufukuza akwambii toka, na Mungu anatoka anaenda na kuacha na vituko zako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue hapa ninapofanya kuna vitu ambavyo Mungu anafaa kunisaidia, na kwa vile sijasaidika, kuna mahali labda nimevurugika katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Halafu matusi ya watoto kwamba we ni mbwa, we ni ng'ombe, tuachane nazo. Bwana Yesu asifiwe. Mjinga. Halafu unataka huyu mjinga apite mtihani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mjinga atapita mtihani? Lazima ujue chenye unafanya. Kwanza kuna mstari hapa, Mungu alisaidia, tutafundishana Jumapili ijayo. Isaka anaambia babake, kuni tunayo, moto tunao, yuko wapi mwanambuzi au mwanakondoo wa sadaka ya kuteketeza? Babake anamwambia Mungu atajitwalia, lakini roho yake inajua naenda kuchinja huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila alitamka ni tofauti na kila aliwa. Kwa hivyo chenye aliwaza Mungu hakufanya. Mungu alifanya kile alitamka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kwa hiyo kuna vitu zingine mpaka wewe utamke ndio zifanyike. Na unaweza ukatamka tu kwa kimchezo mchezo na ukakuta imefanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu alisema Mungu atajitwali, lakini moyoni anajua anaenda kumchinja mtoto wake. Sababu anajua kama Mungu amenipa atanipa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ukiwa kwa nyumba unatamka tu bora mradi, kumbe ni ibilisi anafuatilia yale maneno yatimie. Umeita mtoto mjinga anakuwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana?
Unajua umetamka ukiwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi mnafikisha ujumbe kwa nyumba ama mfikishi? Bwana Yesu asifiwe. Mnafikisha ujumbe kwa nyumba ama mfikishi? Eh? Ama mmesahau? Waje nitarudia tu sababu najua naona kuna mgeni. Nitarudia tu kidogo. Hiyo ni neema ya mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule ambao umeingia siku ya kwanza, kwamba tulisema saa ile umetoka kanisani, umefurahia ile huduma imefanyika kanisani. Na nyumbani ulipotoka nyumbani, uliambia mtoto huyu osha vyombo, huyu mwingine tafuta kuni, huyu mwingine bandika githeri, huyu mwingine utafanya, huyu mwingine utafanya. Ukawapangia kazi, wewe ukaja kanisani. Umekuwa kanisani vizuri, unatoka kwanza umebarikiwa. Ukifika hata kabla hujafika kwa gate unaona ng'ombe hawajafanya nini? Hawajafunguliwa. Vyombo nzi ndio wanaosha hapo na kuku. Halafu ukiangalia huko kuni hazijatafutwa. Kabla hujaingia kwa nyumba unaanza, hizi mambo zilienda wapi? Ile ile ambayo fungulie, sasa unaanza hapo hapo nje. Kwa hiyo ile baraka umetoka nayo kanisani hujafikisha wapi? Kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko na watoto wote. Sasa zile baraka ambazo kwamba ulitoka nazo kanisani, sasa unataka uingize kwa nyumba ushukuru Mungu, ndio utoke nje uangalie kunaendaje hapo. Unaanza tu fulani, hey, unaanza kumgombeza nje, hujaingia kwa nyumba. Halafu unaanza kusema mimi naenda tu kanisani hata hainisaidii. Haikusaidia kusaidiaje na hakuna siku umeingiza baraka kwa nyumba yako? Bwana Yesu asifiwe. Nitakana wewe ukipata kitu kama kile unaambia shetani, najua tu ni wewe unanitega hapa. Leo huna bahati. Wewe unaongea na shetani. Najua hapo leo huna bahati. Unaingiza baraka kwa nyumba, unamshukuru Mungu, alafu ndio unaanza kutafutana na wenye ulikuwa umepangia kazi. Tayari baraka ziko wapi? Kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma ile kitabu kwamba utabarikiwa utokapo, utabarikiwa. Sasa hujaingia na baraka, umeingia na matusi. Hapo wengine wako na tabia, nimetoka kanisani, niwekee hiyo bag. Hata haingii kwa nyumba, we niwekee hiyo bag, yeye anapita hii. Sasa hizi baraka ubarikiwe uingiapo, umeingia. Sasa umetupa bag, umeenda kwa umbea, alafu ukija hata kile ulihubiriwa kimeisha. Sasa umebarikiwa utokapo, sababu umetoka ukijua unaenda kanisani. Sasa kuingia umelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Unajua mambo ya kiroho ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na watoto, unakuta mtoto ameingiwa na kapepo hapo, anataka tu utamke kabla hujafanya nini? Anataka tu utamke kabla hujaingia kwa nyumba. Anakuwinda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kwa hiyo nataka kila mtu anayenisikiliza awe anaingiza baraka wapi? Kwa nyumba. Ndio ile neno kwamba utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo, ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza, najua Bwana
Waweza,
najua Bwana
waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza,
waweza kwa maisha yetu
waweza,
mahali hapa,
waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza,
weza kwa maisha yetu,
waweza,
kuishi kwetu,
waweza, hata sasa unazo nguvu,
Za najua Bwana,
Waweza,
najua Bwana,
waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza.
Najua Bwana,
Waweza,
najua Bwana,
waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza.
Najua Bwana,
Waweza,
najua Bwana. Kila mtu twende mbele za Bwana ili Mungu mwenyewe awe ndiye anahusika